Na tutaanza kutoka mstari wa 12 mpaka wa 14 kwanza. Ni Marko 11 mstari wa 12 mpaka wa 14 kwanza.
And then, okay, let's read in Jesus' name. The next day, as they were leaving Bethany, Jesus was hungry. Seeing in the distance a fig tree in leaf, he went to find out if it had any fruit. When he reached it, he found nothing but leaves only, because it was not the season for figs. Then he said to the tree, "May no one ever eat fruit from you again." And his disciples heard him saying, I'll go again to Mark 11 and verse 20.
Mlango huo huo mstari wa 20 sasa. Turuke mpaka mstari wa 20.
And I'll go up to 25.
Niende mpaka 20 na
In the morning, as they went along, they saw the fig tree withered from the roots. Peter remembered and said to Jesus, "Rabbi, look, the fig tree you cursed has withered. Have faith in God, Jesus answered. I tell you the truth. If anyone says to this mountain, 'Go, throw yourself into the sea,' and does not doubt in his heart, but believes that what he says will happen, it will be done for him. Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. And when you stand praying, if you hold anything against anyone, forgive him, so that your Father in heaven may forgive you your sins.
Nasoma kutoka Marko 11 mstari wa 12 mpaka 14 na nitaruka tena, lakini Biblia inasema, hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini mwenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Naenda mstari wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ung'oke ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo aamini kwamba yote myaombayo mkisali. No, naomba nirudie. Amin amin nawaambia, yeyote atakaye waambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheaneni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, we are talking about many things here. These words that we read from Mark 11, from 12 to 14, and also Just speak normal.
Hakuzungumza tu kwa kawaida,
He speaks with the authority into his words.
anazungumza au alizungumza kwa mamlaka katika maneno yake.
All his words has authority.
Maneno yake yote yalikuwa na mamlaka,
And we see that when he went to this tree,
na tunaona alipomwendea mti huu,
the Bible tells us that he expected something.
Biblia inatuambia kwamba alitaraji kitu,
He expected a fruit from that tree.
alitarajia kupata matunda katika mti ule,
But when he went there, he didn't see anything.
lakini alipofika pale hakuona kitu chochote.
And so he used his authority.
Sasa akatumia mamlaka yake,
And his authority was to neglect that tree.
na mamlaka yake alikuwa ni kuidharau na kukataa mti ule,
And he cursed that tree.
na akaulaani mti ule.
Means that was the end of the life in that tree.
Na maanisha kwamba ule ulikuwa ndio mwisho wa maisha ya mti ule,
Because of Jesus' authority,
kwa sababu ya mamlaka ya Yesu.
which is a good translation is the authority of God.
Lakini katika tafsiri nzuri ni mamlaka ya Mungu,
Not Jesus as a human being, but Jesus as God.
lakini si Yesu kama mwanadamu, lakini ni Yesu kama Mungu,
Because the authority of God was working in him.
kwa kuwa mamlaka ya Mungu yalikuwa yanafanya ndani yake.
And so Jesus purposely did that because he wanted the disciples to see the authority that he has.
Yesu alifanya hili kwa makusudi kamili ili kwamba wanafunzi waweze kuona mamlaka aliyokuwa nayo.
In Kiswahili, we say he did that because it was darasa shamba, shamba darasa.
Sasa kwa Kiswahili tunaweza kusema kwamba alifanya hilo kwa kama darasa shamba wanavyofanya wataalamu wa kilimo siku hizi. Wanaweza kuja mahali wakatengeneza shamba pale, wakawaita wale watu katika maeneo yale ili waone kujifunza pale,
Because they want to teach them agriculture.
kwa sababu mara nyingi wanataka kuwafundisha kilimo.
So they can make a shamba darasa.
Hivyo wanaweza kufanya shamba au wakafanya bustani wakaita shamba darasa, kwa maana ya kufundisha wale wengine.
And so Jesus walking with his disciples,
Basi Yesu alipokuwa anatembea na mitume wake,
he was teaching them
alikuwa anawafundisha mamlaka
the authority and how to use the authority
na jinsi ya kuyatumia yale madaraka au mamlaka
to do the things of God.
kufanya mambo ya Mungu.
And so we see that this tree,
Na hivyo tunaona huu mti
the second day,
siku ya pili
then it was completely gone.
tayari ulikuwa umekwisha kufa tayari.
And the disciples, now they realized the authority.
Hapo sasa wanafunzi wanaona na kukubali mamlaka ya
And what Jesus was talking about.
ile siku ya kwanza tu Yesu alipoongea, wala hakuelewa kwamba amesema nini Yesu.
But the second day,
Lakini siku ile ya pili sasa
they realized the authority of Jesus Christ.
wakayafahamu mamlaka ya Yesu Kristo,
That the tree completely was dry,
kwamba mti moja kwa moja umekwisha kufa, umekwisha kufa,
dead. And there is no fruit anymore in that tree.
na hakuna tena matunda na hakuna tena kitu chochote katika mti ule.
Now, what does that mean to us?
Lakini hiyo sasa kwetu sisi inamaanisha nini?
It means that a tree is us.
Inamaanisha kwamba mti ndio sisi.
That when Jesus is looking to us,
Wakati Yesu anapotuangalia
he is expecting something from you.
anatazamia kitu kutoka kwako.
Not only that you are expecting something from him,
Sio tu kwamba wewe ndiye unayetazamia kitu kwake.
but if you expect something from Jesus,
Kama unatazamia kitu kwa Yesu,
also Jesus is expecting something from you.
pia Yesu anatazamia kitu kutoka kwako.
And that's the fruit.
Na hayo ni matunda.
God wants you to bear fruit.
Mungu anataka wewe uzae Mmoja,
Jesus will cast you out.
Yesu atakuacha,
He will cast you out.
naye atakufukuza nje, atakutoa nje, kwa sababu siku inakuja
Because the day is coming when Jesus comes.
wakati Yesu atakaporudi.
How many of you believe that Jesus is coming again?
Wangapi kwenu wanaoamini kwamba Yesu atarudi tena?
If you believe that Jesus is coming again,
Kama unaamini kwamba Yesu atarudi tena,
you better bear fruit.
ni vizuri ukazaa matunda,
Because if you don't bear fruit,
kwa sababu kama utazaa matunda
you will be in trouble when Jesus comes.
utakuwa katika matatizo wakati Kristo atakaporudi,
Because Christ, when he comes,
kwa sababu atakaporudi
he will expect something from you.
atatazamia kupata kitu kutoka kwako,
The fruit that you have labored.
matunda yale ambayo umeyafanyia kazi.
He will expect something from you.
Atatazamia kitu kutoka kwako,
Because he has given you something.
kwa kuwa yeye amekwisha kukupa kitu tayari.
The Bible says he has given us many talents
Biblia inasema ya kwamba ametupa talanta nyingi
to work with
kuzifanyia kazi ili tuweze kuzaa matunda.
so we can bear fruit. And also we can have faith
Pia tunaweza tukawa na imani
that Jesus will work with us.
kwamba Yesu atafanya pamoja nasi,
Because if you believe,
kwa kuwa ukiamini unaweza ukahamisha mlima,
you can move mountains. And God will work with you.
naye Mungu atakuwa pamoja nawe,
Because he has given you the authority that Father has given him.
kwa kuwa amekwisha kukupa mamlaka yale ambayo Baba alimpa yeye,
And so he trained the disciples.
na hivyo akawafundisha wanafunzi wake.
And so he left them with the authority
Basi akawaacha wakiwa na mamlaka kufanya kazi yake na kuzaa matunda.
to do his work and to bear fruits. Today, let me give you.
Leo hii hebu ni wape mfano ulio mbele yenu.
We have our friends here
Nao rafiki zetu hapa kutoka Marekani,
from USA. And the purpose that brought them here
na sababu iliyowaleta hapa
is to come
ni
and also to see the kids that they've been supporting them,
kuja kuwaona wale watoto ambao wao wanawafadhili
so that they can have education.
ili kwamba waweze kuwa na elimu.
That's the fruit.
Hayo ni matunda,
That's love.
huo ni upendo,
That's the fruit.
hiyo hayo ni matunda.
And when you bear fruit,
Na utakapozaa matunda,
then you will please God.
hapo utamfurahisha Mungu,
He will not cast you out
hata kutupa nje wewe,
because you are bearing fruit.
kwa kuwa wewe unamzalia matunda.
And John the Baptist,
Unamfahamu Yohana Mbatizaji
he said, the ox is under the tree. The shoka.
alisema ya kwamba shoka liko chini ya liko shinani mwa mti,
And he will cut that tree down if the tree will not bear the fruit.
na ule mti utakatwa kama ule mti hautazaa matunda.
And so, as John predicted that,
Kama Yohana aliyesema haya,
even Jesus spoke the same.
na Yesu alisema hayo hayo.
So today, there is no excuse.
Hivyo leo ndugu zangu,
There is no excuse.
hakuna msamaha.
Everybody can bear fruit.
Kila mmoja anaweza akazaa matunda,
And when Jesus comes, he can see what you have done for him.
na wakati Yesu atakaporudi aone kile ambacho umemfanyia.
And so Peter didn't really realize that Jesus has that much power.
Hata hivyo, Petro hakujua sana kwamba na Yesu ana nguvu kiwango kile au kipimo kile.
And so when they came the next day
Hivyo walipokuja siku ya pili
and see this tree has been dry
na kuona ule mti umekauka na umeshakufa,
and dead. So Peter was excited now.
sasa Petro akafurahi,
And he was excited that he has faith now in Jesus.
na sasa akafurahi kwamba amemfahamu Yesu na amemwamini Yesu.
But he said, Jesus said,
Lakini Yesu akasema,
if you have faith,
kama unao hiyo imani
you can move the mountains.
unaweza ukahamisha milima.
And the most thing that we need today
Na kile kitu muhimu ambacho tunakitaka leo
is to believe in God.
ni kuamini katika Mungu.
The God who exists
Mungu yule ambaye anaishi,
and he's alive
ambaye huyo ni hai,
and he's God who can do great things.
ni ndiye Mungu ambaye anaweza kufanya mambo makuu.
And so Jesus said to his disciples, believe in God.
Sasa Yesu akasema kwa wanafunzi wake, muamini Mungu.
If you believe in God, you will receive miracles after miracle.
Kama utamwamini Mungu, utapokea muujiza baada ya muujiza,
Miracle after miracle.
muujiza baada ya muujiza, muujiza baada ya muujiza.
Miracle after miracle. If you believe in God,
Kama utaamini katika Mungu,
you will receive miracle in every day of your life.
utapokea muujiza kila siku ya maisha yako,
As long as you know that God exists.
maadamu unaamini na kufahamu ya kwamba Mungu yupo.
If you believe that,
Kama ukiliamini hilo,
with no doubts in your heart,
pasipo mashaka ndani ya moyo wako,
you can tell the mountains to move
unaweza kuambia mlima ukaondoka katika maisha yako,
in your life, and those mountains can move away.
na milima yote inaweza ikaondoka,
And then God can do miracles through you.
naye Mungu anaweza kufanya muujiza kupitia wewe,
And you will be a new creature.
nao utakuwa ni kiumbe kipya,
And nothing will be impossible to you.
na hakuna ambalo halitawezekana kwa Mungu.
All things are possible with God.
Kwake Mungu kila kimoja kinawezekana.
And the Bible says in the book of James,
Na Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo kule ile sura ya 2
chapter 2, it speaks about faith without acts
inazungumza kuhusu imani isiyo na matendo,
is dead.
imekufa hiyo.
Just faith without deeds
Imani pasipo matendo imekufa.
is dead. You can't just say, I have faith,
Huwezi kusema tu na imani,
but you have to show your deeds.
lakini lazima uonyeshe matendo yako,
The things of God that you believe,
vitu vya Mungu ambavyo vile unaviamini na unafanya hivyo.
and then do it. If you say you have love,
Kama utasema unao upendo,
see what our friends have done.
angalia basi marafiki zetu walichokifanya.
They have come from long ways, 10,000 miles away.
Wamekuja, wacha niwape mfano.
A man come from 10,000 miles away
Mtu amekuja kutoka maili 10,000
to just come and see that this kid is okay, fine, and she's in school, and also make sure that he pays expenses for her.
kuja kumwona tu huyu binti ya kwamba yuko salama, anasoma shule na gharama ninalipa.
That's what we call the fruit of the Holy Spirit.
Sasa hayo ndiyo tunayoita matunda ya Roho Mtakatifu,
And that's what we call faith with deeds.
na hicho ndicho tunachoita imani yenye matendo.
If you have faith with deeds,
Kama unayo imani yenye matendo
you can do great things in this world.
katika dunia hii, utafanya mambo makuu,
And God will honor you in your life.
naye Mungu atakuheshimu siku zote za maisha yako.
You will not just die like Mdudu,
Hutakufa tu kama mdudu wa hivi hivi,
but you will die a respected person in this world.
lakini utakuwa unafariki au unakufa kama mtu aliyekubalika katika dunia hii,
And God will honor you here and there
naye Mungu hapa hapa atakuheshimu, lakini na kule atakuheshimu,
because you have faith with deeds.
kwa kuwa unayo imani yenye matendo.
These kids have been supported by people far away and many people who doesn't know them.
Hawa watoto, ndugu zangu, wamekuwa wakifadhiliwa na watu kutoka mbali na tena wasiowafahamu.
Today,
Hivyo leo ndugu zangu,
you will make the difference when you have faith
unaweza ukafanya tofauti unapokuwa na imani
and deeds in your life.
na matendo katika maisha yako.
When you do those things,
Unapofanya mambo hayo yote,
you will please God
utamfurahisha Mungu,
and you will never be the same.
na wewe hutakuwa mtu wa kawaida,
And you will never just be a Christian by name,
na hutakuwa tu Mkristo kwa majina,
but you will be a changed Christian.
lakini utakuwa Mkristo aliyebadilishwa
And a Christian who God uses him.
na Mkristo ambaye Mungu anamtumia,
And the Christian that knows the will of God.
na Mkristo ajuaye mapenzi ya Mungu.
You do things for God
Unafanya mambo kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya utukufu wake,
and for His glory without even thinking about the devil.
na pasipo kufikiri habari za shetani.
People talk about the devil and worry about the devil.
Watu huzungumza sana habari za shetani na kumwogopa shetani,
But if you do the things of God,
lakini ukifanya mambo ya Mungu utakuwa umelindwa
you will be protected from the enemy.
kutoka kwa adui,
And you will be protected from the attack of the enemy.
nao utalindwa kutoka maeneo ya adui,
And you will live safe.
nao utakuwa salama,
Because God knows you by your name.
kwa Mungu anakujua wewe kwa jina lako,
And God wants to use you.
naye Mungu anataka kukutumia wewe,
And so He wants you.
na hivyo anakutaka wewe,
And you want Him.
nawe unamtaka pia.
So you are partners with God.
Hivyo nyinyi ni washirika,
And so you walk with Him.
na wewe unatembea pamoja naye,
And you will enjoy life here in this world.
na unaweza kufurahia maisha katika dunia hii.
Nothing the devil will take away from you.
Hakuna kitu chochote shetani atakachochukua kutoka kwako,
Because he is not allowed.
kwa kuwa haruhusiwi.
Even if he tries to do,
Na hata kama atajaribu kufanya,
he will be stopped before he reaches you.
atakuwa amesimamishwa kabla hajakufikia,
And you will enjoy every day of your life.
na utakuwa umefurahia kila siku za maisha yako,
Because God is walking with you.
kwa kuwa Mungu anatembea pamoja nawe, naye Mungu anatembea
He is walking with you. He is walking with you.
pamoja nawe,
And always he knows what you are doing.
na kila siku anajua kile anafurahia,
Because you are his servant.
kwa kuwa wewe ni mtumishi wake.
No matter what the devil wants to do,
Si kitu shetani anachotaka kufanya, hawezi,
he will never do it. He will be stopped.
atasimamishwa.
Number one, you have authority to stop the devil.
Kwanza unayo mamlaka kumsimamisha shetani,
And God loves you.
naye Mungu anakupenda,
And God, He is giving you all that you want.
naye Mungu anakupa yale yote unayotaka
And all the weapons that you need.
na yale yote ambayo unataka.
Another weapon that God will give you is wisdom.
Na kitu kingine ambacho Mungu atakupa ni hekima,
And wisdom and the knowledge of God
ni hekima na maarifa ya Mungu
will settle in you.
yatakaa ndani yako.
You will know exactly what to do
Utajua halisi ni nini cha kufanya na uende kufanya,
and when to do it and what not to do.
na utajua kitu kisicho cha kufanya.
God will protect you.
Mungu atakulinda.
You have value
Unayo thamani
before the Lord.
kwa kuwa yeye amekununua kwa damu yake.
You have value.
Unayo thamani, unayo thamani mbele za Bwana.
You have value before the Lord. Hallelujah.
Haleluya!
You have the value.
Unayo thamani.
Do you believe it?
Unaliamini hilo?
Do you believe that you have value?
Unaamini kwamba una thamani?
If you believe it,
Kama unaamini
God has paid
Mungu amelipa
your debt.
madeni yenu,
And today,
na leo
you have to rejoice.
ni lazima ufurahi.
God has set you free.
Naye Mungu amekuweka huru,
Free.
huru.
You are no longer slave.
Wewe si mtumwa tena.
God has paid all.
Mungu amelipa yote,
And today you belong to Him.
na leo wewe ni mali yake.
Into the world,
Furaha duniani,
Christ is born.
Kristo amezaliwa.
Joy to the world,
Furaha duniani,
Christ is born.
Kristo amezaliwa.
If Christ is in your heart, you need to have joy.
Kama Kristo yu ndani ya moyo wako, lazima uwe.
And if Christ is in your home,
Na kama Kristo yu nyumbani mwako,
if Christ is in your home,
na kama Kristo yu nyumbani mwako, lazima ufurahi, lazima ufurahi.
you must rejoice. You must rejoice. Christ is not just here in church,
Kristo hayupo tu hapa kanisani,
but also He is in your home.
lakini pia yu nyumbani mwenu,
And He has brought the joy
naye ameleta furaha nyumbani kwako, nyumbani kwako,
in your home. In your home. With your husband, with your wife,
kwa mke wako na kwa mume wako na kwa watoto wako.
and to your children. Joy to the world.
Furaha kwa dunia,
And that joy, nothing will take it away.
na furaha ile hakuna kinachoweza
The devil will never take it away.
shetani hawezi kuichukua,
Neither human being cannot take it away.
wala wanadamu hawezi kutolea, kuondolea.
God has given you
Mungu amekupa Zote yuko pale, Naye ni baraka.
And we are blessed. We are blessed.
Tumebarikiwa, tumebarikiwa, tumebarikiwa.
We are blessed. We are blessed. We are blessed. Hallelujah.
Haleluya!
Pigie Yesu makofi.